Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja share make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako make sure unaachilia comment ya kwako. Naam, watu wengi wanajiuliza ni lini kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atastaafu kutoka kwenye siasa. Naam, andamana nami hadi tamati nikufahamishe na nikupashe siku na tarehe na mwaka ambao Raila Odinga atastaafu kwenye siasa. Na karibu. Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amefunguka na kuweka wazi mikakati yake ya kustaafu kwenye siasa. Hapo jana alipohudhuria mazishi ya mlinzi wa mke wake Ida Odinga, Raila alifunguka na kusema kwamba bado ana nguvu na yupo ngangari na ataendelea kupambana na serikali ya Rais William Ruto. Kinara huyo wa Azimio la Umoja amefunguka na kuweka wazi kwamba bado ana mambo mengi ya kufanya na angependa kuwafanyia Wakenya kabla ya kuweza kupanga mipango yake ya kustaafu katika siasa. Raila ambaye ni mwana wa Odinga amewarai wafuasi wake na wanachama wa Azimio la Umoja waweze kutulia tu baada ya kushindwa na Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya tano kwa Raila Odinga kuweza kufeli katika kinyang'anyiro cha urais katika ulimwengu wa siasa. Je, kuna uwezekano kwamba Raila Odinga atawania kiti cha urais mnamo mwaka 2027? Aha. Je, kuna uwezekano ama Raila Odinga anapanga kuelekea nyumbani? Na je, kama ataelekea nyumbani, atamteua nani ambaye atakuwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujasubscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari kemkem pindi zinapotukia.